Alright, time nyingine tena nzuri tunakutana kupitia Clouds Digital. Mimi nafahamika kama Danzo na hii hapa ni Ichukue Iache. Jana nilikupa na I hope uliichukua story ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, na story zinazidi kuendelea juu ya story ile ile ya jana. So nataka uniendelee kusogezea story nyingine ambayo inamuhusu Wema Sepetu. You know, after jana kupiga story kuhusiana na Wema Sepetu kuonekana kama hayuko sawa na Whozu, zilianza kuibuka story nyingine nyingi sana. Ghafla wengine wakaanza kudai kwamba yawezekana ugomvi wa Wema Sepetu na Whozu, kile kitendo mpaka wakapigana na Wema kupost yale mambo ya kuumia nini, ugomvi wao ulianzia wakati wameenda kufanya photoshoot ya birthday ya Whozu. So kila mtu anasema ya kwake, lakini wengine wanadai kwamba ugomvi ulirudi nyumbani na mambo yakavunjika vunjika, vitu wakaharibu haribu vitu vya nyumbani na kila mtu akawa anaendelea kupiga story zake. Sasa leo nataka nikupe nyingine pia kuhusiana na story hiyo hiyo. Unajua masaa kadhaa yaliyopita, kwa maana kwamba kama masaa mawili hivi yaliyopita, Wema Sepetu alishare video akiwa anajisnap mwenyewe, alafu chini kwenye video hiyo caption ilikuwa ni caption yenye maneno makali sana, caption yenye maneno fulani ambayo hatuwezi kushare home, lakini though ujumbe alikuwa anajaribu kuwaambia watu ni kwamba wamuache kabisa, kwa sababu amekuwa akipambana kwa muda mrefu sana na watu wamekuwa wakimuattack sana Wema Sepetu juu ya mambo yake mengi mengi, na hii imekuja pia ni kutokana na zile comments baada ya story kusambaa jana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hayuko tena na Whozu. So kila mtu alikuwa anasema ya kwake, kwa sababu hili moja kati ya mapenzi au mahusiano ambayo everybody alikuwa anategemea labda yangefika mbali kutokana na jinsi ambavyo wao walikuwa wakijichukulia and all that. Sasa Wema Sepetu hajaacha kuposti hiyo post tu ambayo ilifutwa muda mchache baada ya kuposti. Amepita pia kupitia Snapchat yake na ameendelea kushare kile kile yale yale, kuwaomba watu wamwache wakae naye mbali kidogo, kwa sababu watu wamekuwa wakimwattack kwa muda mrefu. I no longer have my heart, akimaanisha kwamba sasa hivi moyo wake hanao tena. Akaendelea pia, I have been too strong for too long. Akaendelea pia akaweka post nyingine ilikuwa ni ya giza, akaweka post nyingine ikawa ya giza na ya giza ya tatu na ya giza nne, alafu akaendelea I'm so sick and tired of everybody attacking me. Alafu post nyingine ambayo of course ina madakika chache pia ameandika niacheni jamani, na hii ni kupitia ukurasa wake ama mtandao wake wa Snapchat, ambako pia ameamua kuendelea kushare kile ambacho anahisi. So comments za watu tofauti tofauti zimekuwa zikidai kwamba labda Wema Sepetu anatakiwa kupewa time kidogo kwa sababu labda hayuko sawa kiakili. Wengine wamedai kwamba ni vitu ambavyo ame experience kwa muda mrefu, so kuleta story kama amepanic na nini sio kitu ambacho wanaweza kukipokea. Anyways, nimekusogezea na ni ruksa wewe kuichukua ama kuiacha, kwa sababu mimi ndo kazi yangu kukupa my information. They call me Danzo, na hii hapa ni Ichukue Iache kupitia Clouds Digital. More information nitaendelea kukusogezea. By the way, nipo kwenye mbio za kupiga story na videographer ambaye alipiga picha za Whozu, atuelezee what happened, sababu inadaiwa kwamba pia studio yake ilikuwa imefanyiwa mauharibifu na nini. See you next time.